25. Yaani unakuja kutoa zaka tarehe 5 mwezi mwingine. Unachelewa. Sikiliza, kwa asili ya sadaka ilikuwaga ni nyama, wanyama wanachinjwa wa kuteketezwa, zilikuwaga ni nyama. Kwa maana hiyo, nyama yoyote unapoipeleka kwa kuchelewesha inavunda. Ndio maana watu wengine unamtolea Mungu na hauoni baraka za Bwana, kumbe unacheleweshwa, unachelewesha. Mungu anapokuambia beba huo mchele kilo 5 peleka kwa mama fulani, kumbe mama fulani alikuwa kwenye maombi hana chakula siku hiyo. Vile hujui kanuni ya Mungu, anasema sasa hivi umekuwa usiku, nitapeleka kesho. Mungu anainua mtu mwingine anamsaidia, au mtumishi wa Mungu huyo analala na njaa. Kwa nini? Kwa sababu wewe haujatii kwa upesi. Utii wowote uliochelewa ni kiburi. A delayed obedience is disobedience. Kwa utii uliochelewa, kwa unachelewa, yule mtumishi anapata shida, umechelewesha zaka, yani kazi ya Mungu imekwama kwa sababu wewe Mungu alishaipitia mikononi mwako, imechelewa. Kwa unapopeleka kwa kuchelewa inakuwa imevunda, inanuka. Fanya haraka. Chochote cha Mungu alichokupa kukifanya, fanya haraka. Yesu anamwambia Zakayo, shuka haraka kwenye mti. Shuka haraka. Wewe unafahamu kupanda miti wewe? Mimi babu yangu alipanda miparachichi mingi. Ni mtaalamu wa kupanda miti, kukwea kwenye miti usiombe, na kwea miti mpaka kwa kutumia tumbo. Lakini moja kati ya vitu vigumu kushuka haraka kwenye mti, maana mti una matawi, matawi mengine hayako imara, kwa hiyo lazima ushuke kwa uangalifu. Lakini Bwana wa majeshi anasema fanya haraka. Yaani ibada inaanza saa 3, unaenda saa 3:30. Alafu nategemea kubarikiwa. Alafu moja kati ya laana, ukijua kabisa kwamba unatembea kwenye laana na kujua kwamba wewe utachelewa sana kufikia baraka, ni pale ambapo watu waliokuzidi pesa, wamekuzidi cheo, wamekuzidi umri, wamekuzidi heshima, wanakuzidi hata kumtafuta Mungu. Bro, utachelewa sana. Yaani unachelewa mno. Yaani mama yako huyo, yeye ana mume, ana watoto ndo wewe, ana mabinti wazuri ndo wewe, ana nyumba nzuri kama hapo unavokaa, upo umekaa hapo, alafu yeye anafunga mara nyingi kuliko wewe. Anaomba na wahi, anakwenda kwenye morning glory, wewe unakoroma. Ibadani anawahi, wewe unabaki unachelewa. Ujue kabisa baraka zako zitakuja kwa kuchelewa. Hiyo ndo dalili ya kwamba wewe ni mzee na huyo ni kijana.